Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Alhamisi ya Oktoba 20, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapo nyumbani, ufunguzi wa tamasha la michezo kwa wanawake la Tanzanite International Women Festival limefanyika kwa kufanya kongamano linalohusisha viongozi wa vyama, wadau wa michezo na wadhamini mbalimbali, na mada mojawapo iliyojadiliwa ikiwa ni mchango wa vyombo vya habari katika kukuza udhamini wa michezo kwa wanawake, na mtoa mada akiwa ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbas. Tamasha hilo la michezo kwa wanawake la Tanzanite linafanyika chini ya Baraza la Michezo la Taifa BMT kwa kushirikiana na wizara yenye dhamana ya michezo, na litafikia tamati Jumamosi Oktoba 22 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na mwaka huu likishirikisha nchi za Uganda, Malawi pamoja na Zambia. Tukiwa tunaelekea katika michuano mikubwa duniani ya soka ya kombe la dunia inayoanza Novemba 20 nchini Qatar, East Africa Radio na DStv Tanzania tunakuletea burudani za kombe la dunia mtaani kwako, World Cup Kitaa, tukianzia viwanja vya Mbagala Zakhem Ijumaa hii ya Oktoba 21 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana kupitia show nambari 1 kwa mashabiki Afrika Mashariki, Kipenga Extra. Tutakuwa live na kocha wa zamani wa klabu ya Yanga na DR Congo, Papa Mwinyi Zahera, na tutaruka live kupitia East Africa TV na East Africa Radio. Washtue washikaji zako waje na washikaji zao, tushindane kuonyeshana ukali wa kuchambua soka na uhondo wa kombe la dunia, na ujishindie zawadi kibao kutoka DStv Tanzania. Kumbuka, World Cup Kitaa ni kwa kila shabiki. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Haile Gebrselassie ni mwanariadha kutoka nchi gani? Na jibu ni Haile Gebrselassie ni mwanariadha kutoka nchi ya Ethiopia. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Lucas Mhagama, Charles Mchopa na Hans Jabir. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza nani alikuwa mchezaji wa mwisho kushinda tuzo ya Ballon d'Or toka ligi kuu ya England? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya umri wa miaka 23 inaendelea na mazoezi kwenye viunga vya JMK Park Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika AFCON dhidi ya Nigeria, mchezo utakaochezwa Jumamosi hii Oktoba 22 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 jioni. Akiongea kuelekea mchezo huo, kocha mkuu Hemedi Morocco amesema wachezaji wote wameripoti kambini na wote wana hali nzuri na wanajua mchezo dhidi ya Nigeria ni mchezo mgumu na wanawaheshimu sana Nigeria, lakini hata wao wana timu nzuri na inatia moyo kwamba wanaweza kupata matokeo mazuri katika uwanja wa nyumbani. Na ushindi wa Manchester United wa magoli 2-0 dhidi ya Tottenham Hotspur umeifanya United kujikita katika nafasi ya 5 ya msimamo wa EPL ikiwa nyuma kwa tofauti ya alama 8 na vinara wa ligi hiyo Arsenal the Gunners, huku Spurs wakishindwa kukaa juu ya Manchester City na kusalia katika nafasi ya 3. Kocha wa Manchester United Erik ten Hag jana alionekana kuridhishwa na kiwango cha timu yake baada ya kukosa ushindi katika michezo miwili ya ligi iliyopita, huku nyota wa Manchester United Cristiano Ronaldo akikosa nafasi ya kucheza katika mchezo huo licha ya kuwepo katika orodha ya wachezaji wa akiba, kitendo kilichomfanya awahi kuondoka uwanjani mapema kabla ya mchezo kumalizika. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kuelekea kampeni ya World Cup Kitaa inayoanza Ijumaa hii katika viwanja vya Mbagala Zakhem, tukiwa live na kocha wa zamani wa klabu ya Yanga Papa Mwinyi Zahera.
1 2022 timu ya East Africa Radio tutakuwa viwanja vya Mbagala Zakhem kwa ajili ya kampeni maalum ya World Cup Kitaa ambayo imedhamiria kuleta uhondo wa kombe la dunia mtaani kwako. World Cup Kitaa inadhaminiwa na DStv Tanzania ambao wanakuambia hii ni kwa kila shabiki, kampeni mahususi ya hamasa kuelekea michuano ya kombe la dunia. Nunua kingamuzi chako cha DStv upate kifurushi cha DStv Compact bure uweze kuona michezo yote 64 ya kombe la dunia. Fika Mbagala Zakhem uwe kwenye nafasi ya kujishindia zawadi kibao kutoka DStv Tanzania. Hakuna kiingilio, unachelewa nini? World Cup Kitaa hii ni kwa kila shabiki.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.